Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine tunakutana kwenye chaneli yetu kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Kama wewe ni mgeni ndio unakutana na video hii, basi ni kuomba subscribe ili tuwe wote pamoja. Leo bwana, nimekuja kujibu komenti za watu. Komenti nyingi ambazo nilikuwa nikizipata ni komenti zinazoomba odi mbili. Watu wengi wanahitaji odi mbili za uhakika ili waweze kutupia mzigo na mambo yaende vizuri, lakini kila tukitumia njia mbalimbali odi mbili bado zinakuwa zinafeli. Lakini kwa niaba ya chaneli hii tumekuja sasa leo na mbinu ambayo itakupa odi tatu, sio mbili tena, itakupa odi tatu za uhakika, na wewe tupia mzigo wako na mambo yanaenda vizuri kabisa, kama unavyoona kwenye skrini hapo. Hii hapa bwana ni odi tatu, odi tatu. Huyu bwana aliweka zake 700 na akapata 2000 kwa game tano. Na kanuni hii ambayo nataka nikuoneshe leo, kanuni hii ina masharti. Masharti yake ni tafuta game tano tu, na katika hizo game tano kuna odi tatu. Kama zitakuwa zimepunguzwa sana, basi utapata odi 2.5, lakini zinakuwa ni shua kabisa. Kwa hiyo wewe weka mzigo wako, kama ni laki wewe tupia laki, kama ni 50,000 tupia 50,000, kama ni 25,000 tupia, yani jinsi utakavyoona, kwa sababu odi mbili huwa inagawa mara mbili ya pesa yako. Kwa hiyo ina maana kwamba kama tutapata odi 2.5, ina maana kwamba ukiweka 50,000 wapo unaondoka na laki. Kama utaweka laki utaondoka na 200,000. Kama utaweka 25,000 utaondoka na 50,000. Na hii kanuni unao uwezo wa kubeti hata mara tatu kwa siku moja. Kwa hiyo sasa mimi nakushauri, nataka nikuelekeze hii mbinu ya kupata odi tatu wewe mwenyewe kwenye simu yako. Haina haja ya kuomba mikeka kwa watu, haina haja ya kutafuta hiki na kile. Leo nataka nikuoneshe mbinu ya wewe mwenyewe kwenye simu yako upate odi mbili ama tatu ambazo zitakuwa ni za uhakika. Kama ikatokea bahati mbaya ukakosa, basi itakuwa ni raundi ya kwanza umekosa, lakini raundi zingine zote naamini utapata, kwa sababu hii kanuni tumeifanyia uchunguzi na utafiti zaidi ya mara tano na tumeona inatoa kabisa bila shida. Sasa tumeona moja kwa moja tuwaletee ili na nyie muweze kufanikiwa kama jinsi tunavyofanikiwa sisi. Moja kwa moja twende nikuelekeze sasa hii mbinu. Sasa mbinu hii mimi naweza nikasema unaweza ukaitumia popote. Kama utaitumia BetPawa sawa, kama utaitumia Sportbet sawa, kama utaitumia sijui Wasafi Bet, kama si utaitumia KingBet, yani mbinu hii itumie popote, lakini kwa kufuata kanuni hii ambayo nakuelekeza. Kwa hiyo unaitumia BetPawa, twende pamoja. Okay, utabonyeza sport. Ukishabonyeza sport utaenda kwenye marketing. Ukishaenda kwenye marketing, njoo hapa. Hapa bwana pameandikwa 1x2 and over and under. Hii ina maana kwamba home, draw ama away washinde kwa magoli ya juu ama ya chini. Ndio kanuni hii iko, ndio marketing hii inasema hivyo. Sasa baada ya hapo uta select hapo, alafu uta apply. Ukisha apply itafunguka kama hivi jinsi unavyoona. Ikishafunguka hivi, ngoja nikuelekeze tena hapa. Hapa kwenye moja ina maana ni home, hapa kwenye draw ina maana ni draw, hapa kwenye mbili ina maana ni timu ya ugenini. Sasa hapa unaambiwa magoli matatu, home ashinde kwa magoli matatu, Hapa wanasema home na away watoke draw kwa magoli 3. Alafu hapa wanakwambia away ashinde kwa magoli 3. Sasa kanuni yangu mimi leo iko hivi. Tafuta kati ya home ama away. Tafuta kati ya home ama away ukute kuwe kuna over ya 1.5. 1.5. Yani sema tu ngoja twende, ngoja tutafute game nyingine nzuri ndio tutolee mfano vizuri. Yes, kama hii hapa. Nataka tukute home 1.5 kuwe kuna odds 1.87 kushuka chini, na away vivyo hivyo. Nataka ukute home kuwe kuna over 1.5 odi yake iwe 1.87 kushuka chini. Yaani ikiwa 1.88, 89 achana nayo hiyo hiyo. Sasa kanuni hii ina cross sehemu zote, yaani kwenye home na kwenye away. Hakikisha over ya 1.5 kuwe kuna odi ya 1.87 kushuka chini. Tutafute hizo game tutoe mfano mzuri. Umeona kwa mfano kama hii hapa. Sasa hii inakuwa imeshuka sana, hata ukienda kuselect utakapoenda kuselect sehemu ya pili ambayo nataka nikuelekeze, utakuta odi ni ndogo sana. Na ukumbuke kanuni yangu inataka game tano tu, usizidishe game tano. Katika hizo game tano utapata odi tatu. Kwa hiyo sasa ukikuta imepunguzwa sana kama hivi, usiichukue kwa sababu odi yake itakuwa imepungua sana pale nitakapokuelekeza sehemu ya pili. Kwa hiyo tutafute game nyingine, tutafute game nyingine. Na game leo ziko nyingi sana, kama unavyojua leo ni weekend, game ziko nyingi sana. Okay. Umeona kwa mfano kama hii hapa. Hii angalau at least, japokuwa yenyewe imeshuka sana, ila at least. Ngoja tuichukue hii. Tunachukua hii. Tutafute nyingine. Hii hapa pia imeshuka sana, lakini ipo katika formula yetu. Hii imeshuka sana, tuachane nayo. Ikishuka sana achana nayo kwa sababu katika hizo game tano utapata odds ndogo sana pale nitakapokuelekeza njia ya pili sasa. Kwa hiyo ngoja tuangalie ambayo angalau ina ukubwa ukubwa. Game leo ziko nyingi sana. Game leo ziko nyingi sana. Unaweza ukabeti saa hizi, ukabeti na saa 8, ukabeti na saa 10, ukabeti na saa 12. Yaani game ziko nyingi. Leo unaweza ukabeti sana. Na kanuni hii ni sure kabisa. Kwa mfano hii hapa iko sawa. Ah, hii no, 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 no. Hii no, no, ipo kwenye magoli matatu. Ipo kwenye magoli matatu hiyo no, hatutaki. Tusiharibu kanuni yetu. Yes, kwa mfano kama hii hapa ipo kwenye kanuni lakini imeshuka sana. Imeshuka sana. Kwa wale ambao hawana shida unaweza ukaichukua hiyo, lakini kwenye game tano tunaweza hii hapa iko sawa, tuchukue hii. Naomba jamani, hapa tuelewane vizuri kabisa, tusipotezane. Hapa ndipo kwenye pesa za kutosha. Hii hapa iko vizuri lakini iko chini sana, tuachane nayo. Hii hapa iko vizuri lakini iko chini sana, tuachane nayo. Lakini kwa wale ambao wanapenda wanaweza wakachukua hizo ndogo ndogo, unaweza ukazichukua, lakini kwa mimi zinakuwa ziko chini sana. Hakikisha iwe 1.5. Yes, kwa mfano hii hapa good, good, good kabisa. Hii hapa ni good. Hii hapa ni good. Hakikisha iwe 1.5 over hapo juu, isiwe 2. Yes, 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 yes. Hii hapa iko vizuri. Hii hapa iko vizuri. Nadhani mfumo ndio huo. Mfumo ndio huo kama jinsi ninavyokuelekeza. Mfumo ndio huo kama jinsi ninavyokuelekeza. Sasa tutafute game tano, bado game moja.
Tushafikisha game nne hapo ya okay, no, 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 hii hapo sio, hii sio, ipo kwenye over ya 2.5, inatakiwa 1.5, inatakiwa 1.5. Yes, kama hii hapa, lakini odds zake ipo chini sana. Odds ikiwa chini sana usichukue, kwa sababu kwenye kuconvert huku unapokupeleka sehemu ya pili utaweza kukuta odds zako zikawa chini kidogo. Kwa hiyo odds zako zikawa chini. Yes, hii hapa iko vizuri. Sasa tumepata game tano. Ukiangalia hapa, ukiangalia huku, umeona kuna sehemu nimegusa, sorry kidogo hapo. Ukiangalia huku, ukiangalia huku kwenye odd utaona odds zipo kwenye 1.5 over. Kwa hiyo sasa ukiangalia odi zake ni kama hizo, mfano huo. Kwa hiyo odi yako hakikisha isizidi 1.88, iwe 1.87 kushuka chini kama jinsi unavyoona. Baada ya kupata game tano sasa tunaenda kwenye over zetu zile za kawaida. Kwa mfano tunaanza game ya kwanza, tunaiclick, unaenda kwenye over yetu ya kawaida kama hii hapa, unapiga over. Over zetu zile za kawaida jamani, msisahau over zetu zile za kawaida ndio tunaenda hapo. Baada ya hapo tunakuja game nyingine kama hii ya pili, tunaenda kwenye over zetu za kawaida. Sasa hapo unaenda kwenye over, tunakuja game ya tatu, tunaenda kwenye over ya kawaida, tunakuja game ya nne, tunaziconvert sasa kutoka kwenye mfumo ule tunakuja kwenye mfumo ule wa pili sasa, ambao ndio wa uhakika zaidi tena. Kwa hiyo hapa tunakuja tena kwenye over, kwenye over tunakuja game yetu ya tano, odds zimekuwa nyingi lakini sio mbaya. Tunakuja kwenye over hapo. Kwa hiyo tumepata game tano ambazo odi yake ni 2.42. Hapa ukiweka 50,000, hapo ukiweka 50,000 unakuwa una 114,000. Ndugu zangu, nataka niwaambie hii kanuni ninayoelekeza sasa ni kanuni ambayo inakupa odi mbili kwa uhakika kabisa bila shida. Yaani kwa uhakika kabisa bila shida. Tufanye hivi leo, kwa wale ambao wanatumia BetPawa tumia kanuni hii. Kwa wewe unaotumia kampuni yako, wewe tumia kanuni hiyo hiyo kama ipo, kama hizi marketing zipo za home ashinde kwa magoli kadhaa, basi itumie kanuni kwa kufuata kanuni hiyo, odi yake iwe 1.87 kushuka chini. Tafuta game tano tu, usizidishe game tano. Tafuta game tano tu, afu baada ya kutafuta game tano unakuja unaziconvert, unaanza kubeti sasa kwenye magoli mawili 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 mawili. Baada hapo utapata odi mbili kama hivyo, lakini kawaida tungepata odi tatu ingekuwa pia poa zaidi. Fanya hivyo, kama hujaelewa zaidi ni cheki, tuendelee kueleweshana. Napatikana muda wote.